Jambo popote ulipo na karibu kwa taarifa za Nipashe. Ni usiku wa Jumatano. Tuna mengi tuliokuandalia, lakini kwanza tuanze na yaliyomo.
Nilikuwa nimeamshwa na harufu ya petroli, lakini kufika nilipata moto bado haikuwa imeenea sana, nikapiga nduru, lakini watu hawakutokea.
Polisi wamzuilia mtu mmoja kuhusiana na watu 9 wa familia moja kuteketezwa hadi kufa katika nyumba yao huko Siaya.
But as you talk to them, you can feel that they are not logical in terms of the way you would want to reason with somebody. Those are initial signs of somebody who has been brainwashed.
Balaa katika kituo cha polisi cha Rongo, waumini waliookolewa kutoka kanisa lenye utata wakidinda kurejea nyumbani.
And we were meant to have an audience with him today, and we will do, but not in the way that we expected.
And then I pray. This is the only thing we can do.
Zaidi ya watu 20,000 wakusanyika katika kanisa la St. Peter's Basilica huko Vatican kumwaga Papa Francis. Sharon alikuwa mpenzi wangu, aliyekuwa gavana Obado akiri kumjulisha mkewe kuhusu uhusiano wao, ila hakumnuia kuoa mke wa pili. Anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Njoki Shege. Karibu. Tunaanza taarifa zetu na mkasa ulioshtua kijiji kizima eneo la Ugunja, kaunti ya Siaya, ambapo familia ya watu 9 iliteketezwa moto na kufariki. Familia hao akiwemo baba, mama na wanawe 7 waliteketezwa hadi kufa kwa kile kimetajwa kuwa mzozo wa ardhi eneo hilo la Upanda. Na kama anavyotuarifu Mary Mwoki, polisi wanamzuilia mwanamke mmoja ambaye ni mshukiwa mkuu kwenye mzozo huo wa ardhi.
Giza la usiku wa manane lilikatizwa na miale ya moto kwenye kijiji hiki cha Upanda, kaunti ya Siaya. Miale iliyoashiria mauti ya familia nzima ya watu 9. Ouma Opondo, mkewe Wilchester Anyango na wana wao 7 wote wakiangamia. Sufuria zilizochomeka na vyuma vya kitanda ambacho baadhi ya watoto waliofariki walikuwa wamelalia vimebadili sura. Ni baadhi ya vyombo vya nyumba vilivyobaki kwenye vifusi vya iliyokuwa nyumba yao.
Nilikuwa nimeamshwa na harufu ya petroli, lakini kufika nilipata moto bado haikuwa imeenea sana, nikapiga nduru, lakini watu hawakutokea. Walikuwa wamewasha moto kwa mlango na wakaongeza kifuli kwa mlango, hawangeweza kutoa kifuli. Sasa moto iliwazidi na wote wakakufa moja baada ya mwingine, watoto wakilia na jina yangu kwa sababu mimi ndio wanakuanga karibu nao.
Kitu ambacho imetendeka siku ya leo hapa Sigomere tujawahi iona, na kwa hakika tuko na huzuni sana, mpaka hata tuwezi kuongea maneno mingi.
Familia na jamaa ambao bado wameduwazwa na tukio wanasema familia ya marehemu ilikuwa na mzozo wa muda mrefu kuhusu kipande cha ardhi na familia ya mwanamke anayeshukiwa kuhusika na moto huo.
Ilikuwa imefika wakati walikuwa wakwenda polisi, baada ya kutoka kotini walikuwa wameamriwa kuwa wahamishe kutoka hapa hivi, na hofia kuwa ni hili jambo ndimefanya hili lote litendeke.
Nyumba ya mwanamke anayeshukiwa kuhusika na shambulio hilo ilichomwa na wanakijiji wenye hasira.
Kweli ni kwamba kibuyu imepatikana hapo na kibuyu ya petroli, na hiyo ni thibitisho kubwa kabisa, hiyo ni exhibit kabisa. Situation vile nimeona hapa, situation is tense, anything can happen right now as we speak. Naweza sema kwamba serikali ikuje haraka iwezekanavyo.
Polisi wamewahoji watu kadhaa na kumkamata mwanamke mshukiwa. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.
Mwanzilishi wa hospitali ya Mediheal, Swarup Mishra, sasa anakana madai kuwa hospitali yake imekuwa ikijihusisha na biashara ya figo. Mishra aliyezungumza jijini Eldoret amekana madai ya kuwepo kwa maajenti waliowatafuta vijana wa kutoa figo waliolipwa na baadhi yao kuachwa na madhara. Na kama anavyotuarifu Gatete Njoroge, japo alikiri kufanyika kwa upasuaji wa figo, Mishra anasema kila matibabu yalizingatia sheria na kanuni zilizopo.
Baada ya hospitali yake kugonga vichwa vya habari kufuatia ripoti ya Wizara ya Afya kuhusu shauku ya kuwepo kwa biashara haramu ya viungo, muasisi wa Mediheal Daktari Swarup Mishra amejitokeza wazi kujibu madai. Akiandamana na mawakili wake, Mishra amesema hospitali yake haijahusika kivyovyote na biashara ya uuzaji viungo.
We are not involved in any trafficking. We are not involved in any syndication, in any syndicate, and we are not involved in any criminal enterprise related to the issues of kidney transplants.
Hospitali hiyo ambayo kamati iliyobuniwa kufanya uchunguzi iliibua maswali kuhusu raia wa kigeni waliofika kupokea na kutoa figo, imesema kwa muda wa miaka 7 imefanya operesheni 476 huku 105 zikiwahusisha raia wa kigeni.
We are never involved in how the recipient and the donor meet and agree. All that Mediheal does is that it receives people who come and they say, I need a kidney, I have found a donor.
Swala lingine ambalo lilizua maswali ni madai ya baadhi waliotoa figo kupata madhara na kukosa kulipwa.
We did the level 4. That is not only cross-matching, HLA typing, but genetic mapping. So gene to gene, so rejection is zero.
We have no cases reported to us of any complications, either in terms of the donors or in terms of the recipients.
Kwa mujibu wa Mishra, hakuna aliyelipwa kutoa figo yake. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Kizaazaa kimeshuhudiwa katika kituo cha polisi cha Rongo, kaunti ya Migori, baada ya waumini zaidi ya 50 kutaka kuishi kanisani licha ya wenzao wawili kufariki. Waumini hao wa kanisa la Melkio St Joseph Missions of Messiah walitaka kusalia kanisani na kuendelea kuabudu. Hata hivyo, kamishna wa Migori Mutua Kisilu amesema kanisa hilo lenyewe pia lina utata wa usajili, huku ripoti pia zikiarifu kuwa kuna baadhi ya waumini waliopotea, kama anavyotuarifu Seth Olale.
Kwa siku ya pili mfululizo, jumla ya waumini 57 kutoka kanisa la Melkio St Joseph's Missions of Messiah wamekataa katakata kuondoka katika kituo cha polisi cha Rongo na kurejea kwao. Waumini hao wakisisitiza kwamba ni sharti warejeshwe kanisani Melkio St Joseph Missions of Messiah mjini Rongo, la sivyo watasalia kuwa mahame.
If you talk to them, they would rather be together and die together.
Jambo ambalo limesababisha watoto 8 waliokuwa na waumini hao kuondolewa katika kituo cha polisi cha Rongo na kutafutiwa hifadhi kwengineko.
We are going now to use the law that correctly expresses what they are doing, because they have gone beyond radicalization. Then we are going now to, you know where we go.
Baadhi ya wakazi wakifika katika kituo cha polisi cha Rongo kutafuta wanao ambao wanadaiwa kutengana na familia zao kwa zaidi ya miaka 8.
Waliomba wakaomba mpaka ikafika wakati Otieno Toyo na Anyango mke wake wakapeana mwanao wa kwanza kiume kama msaada kwa kanisa hiyo. Huyo mtoto aliishi huko miaka kadhaa.
Haya yanajiri huku polisi wakiendelea kushika doria katika kanisa hilo. Kwa sasa uchunguzi unaendelea huku hofu ikitanda kuhusu uwezekano wa itikadi kama zile za Shakahola. Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Kampuni 7 za Uchina zimetia saini mikataba ya uwekezaji na Kenya yenye jumla ya shilingi bilioni 107. Rais William Ruto alishuhudia kusainiwa kwa mikataba hii katika siku ya kwanza ya ziara yake nchini Uchina, ambako pia amewahutubia wanafunzi wa chuo kikuu cha Peking, kama anavyotuarifu Melita Oletenges.
Mr. Chancellor, how are you?
Beijing, Uchina, siku ya Jumatano, kongamano la biashara kati ya Kenya na serikali ya Uchina liliwaleta pamoja wawekezaji ambao walitia saini mikataba ya kuwekeza nchini Kenya katika sekta za uzalishaji, viwanda, kilimo na utalii.
Kampuni ya Zonken Group itawekeza shilingi bilioni 51.6 katika kilimo cha mmea wa aloe vera kaunti ya Baringo. Tayari kampuni hiyo imenunua ekari 300 za ardhi na inalenga kuajiri zaidi ya watu 5,000. Mradi huu pia unahusisha ujenzi wa kiwanda cha mizabibu. Kampuni ya Shandong na Jialejia itawekeza shilingi bilioni 3.8 katika mradi wa kuku kaunti ya Kajiado itakayokuwa na zaidi ya kuku 10,000 wa kuzalisha pamoja na kiwanda cha chakula cha mifugo. Mradi huu unatarajiwa kuajiri watu 500. Katika sekta ya utalii, hoteli ya Huashan ambao ni wawekezaji wapya nchini wamepanga kukodisha hoteli za Hilton na Intercontinental zilizofungwa wakati wa janga la COVID-19 kwa shilingi bilioni 2.6. Akitoa hotuba katika chuo kikuu cha Peking, Rais Ruto alitilia shaka uwezo wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa akisema kuwa limepitwa na wakati.
The Security Council, once a beacon of peace and diplomacy, now has one permanent member invading one country, while another member takes sides in conflict, in direct contradiction to the Council's own resolutions.
Ziara ya Rais Ruto inafanyika wakati ambapo kumekuweko na mvutano kuhusu sera za kibiashara kati ya Uchina na Marekani, huku Rais Ruto akidai kwamba Kenya itakuwa daraja la maafikiano kati ya nchi hizo mbili. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Zaidi ya watu 20,000 wamekusanyika katika eneo la St Peter's Square huko Vatican kutoa heshima zao za mwisho kwa Papa Francis. Hii leo ikiwa siku ya kwanza ya zoezi hilo litakaloendelea kwa siku tatu. Waumini waliruhusiwa kuingia katika kanisa la St Peter Basilica kuona mwili wa Papa Francis. Na kama anavyotuarifu Brenda Wanga, jeneza la Papa limewekwa mbele ya madhabahu ya kipapa kanisani humo na litatolewa Ijumaa jioni kabla ya mazishi siku ya Jumamosi.
Kwa mwendo wa aste aste, wanaume 14 walibeba jeneza la Papa Francis kutoka katika makazi yake ya Santa Marta ambako aliishi kwa miaka 12. Makardinali wakiongoza msafara wa kuusindikiza mwili wa Papa Francis, kisha kufuatwa na maaskofu, mapadre na walinzi wa Uswizi waliokuwa wamevalia sare zao rasmi. Waumini na mahujaji takriban 20,000 ambao walikuwa wamemiminika katika uwanja wa St Peter's Square mapema asubuhi wakipokea mwili wa Papa Francis kwa makofi kama ilivyo desturi ya Kiitaliano wakati wa kuomboleza mpendwa wao. Makofi hayo yakiandamana na nyimbo za wanakwaya za kusindikiza mwili hadi kwenye kanisa la St Peter's Basilica. Mwili huyo hatimaye ukiwekwa kwenye altari. Ulinzi mkali ukizingira jeneza la Papa Francis. Muda mfupi baadaye, makardinali na viongozi wengine wa dini walihudhuria misa na kutoa rambirambi zao. Kisha waumini na mahujaji walipata fursa ya kuingia kanisani na kutoa heshima zao za mwisho, uzito wa matukio ukijidhihirisha, huku baadhi wakichukua picha za kumbukumbu.
And we were meant to have an audience with him today, and we will do, but not in the way that we expected.
Praying. I think, and then I pray. This is the only thing we can do.
Papa Francis alifariki siku ya Jumatatu kutokana na kiharusi na mshtuko wa moyo, muda mfupi baada ya kufurahisha umma alipojitokeza hadharani siku ya Jumapili kwa Pasaka. Mwili wa Papa Francis utasalia katika kanisa la St Peter's Basilica hadi Ijumaa jioni ili kutoa fursa kwa waumini kutoa heshima zao. Papa Francis atazikwa katika kanisa la St Mary Major badala ya kwenye makaburi ya St Peter's Basilica ambapo watangulizi wake wamezikwa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Turejee humu nchini ambapo huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha sehemu kadhaa nchini, wakazi wa kaunti za Garissa na Tana River wameonywa kuhusu uhaba wa maji safi kufuatia kuchafuka na njia za kusambaza maji. Kampuni ya maji ya Garissa ya Gawasco sasa ikiwataka wakazi kujipanga licha ya mvua kuendelea kushuhudiwa. Aidha, tahadhari imetolewa kwa wakazi wa eneo la kati kuhamia maeneo salama kufuatia mvua inayonyesha. Kama Mwangi anatuarifu zaidi.
Huenda wakazi wengi katika kaunti za Garissa na Tana River wanaoitegemea kampuni ya usambazaji maji ya Garissa ndani ya siku chache zijazo wakakatiziwa maji baada ya mto Tana ambao hutumika pakubwa kuwasambazia maji safi kufurika na kuchafuka zaidi na kutishia uharibifu wa mitambo ya kuwasafishia maji. Kampuni ya Gawasco inasema mvua hii isipopungua italazimika kuiondoa mitambo yake isibebwe na mafuriko.
Rangi ya maji, uzito wa maji inakuwa ni zaidi, jambo ambalo shirika hii mitambo zake hazitaweza kusafisha hiyo uchafu ilete maji ya kawaida. Kwa hivyo tunaeleza wenyeji wa Garissa wawe radhi kwa hii hali ambayo ni ya Mungu tu imekuja kwa sababu ya mvua nyingi ambayo inanyesha nyanja za juu za Kenya hapa.
Ilani hii inajiri huku idara ya utabiri wa hali ya anga ikionya kuhusu hatari ya mafuriko.
Na vile tayari tuko na mafuriko, wale wanaishi within the lowland areas bado tutatarajia mvua inyeshe, na tafadhali tafuteni njia ya kutoka kwa hizo lowland areas, tukiendelea kumonitor vile season itaendelea, sababu hatutaki kupoteza maisha.
Katika eneo la kati, hata hivyo, familia 500 katika kaunti za Murang'a, Kirinyaga, Kiambu na Tharaka Nithi tayari zimeathirika na mvua kubwa.
We've also noticed that there has been increased road accidents, especially along Limuru, the Manguo area. And we can confidently say that we have responded to 10 road accidents so far, some which have been quite fatal.
Wakaazi wa maeneo haya sasa wanatakiwa kuwa waangalifu zaidi. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.
Idadi ya ndege katika ziwa Bogoria imepungua maradufu kufuatia kuongezeka kwa viwango vya maji katika ziwa hilo. Wataalamu wakionya kuwa ndege hawa ambao kwa miaka mingi wametegemea ziwa Bogoria wanatoroka kutokana na uhaba wa chakula. Maria Nyambura anaarifu kuhusu ziwa hili ambalo kwa miaka lilikuwa kivutio kikuu cha utalii kaunti ya Nakuru.
Ziwa Bogoria ni nyumbani kwa aina 370 za ndege. Ndege aina ya heroe hupatikana hapa, ila idadi yao imekuwa ikipungua kila uchao kutokana na kuzidi kwa viwango vya maji ziwani.
The water has diluted the salinity. Salinity is what controls the rate of growth of the algae. That's the food for the flamingos. Now we know that these lakes have supported up to a million flamingos at some point.
If there is low food, then we expect to see less flamingos flocking into the lake.
Utafiti uliofanywa tangu mwaka 2021 ukionyesha idadi ya heroe inapungua kwenye ziwa Bogoria kila mwaka, hali ambayo imewaacha wataalamu wa mazingira wakitafuta suluhu.
It has affected all the rift lakes where the flamingos are actually supposed to be found, because one of it could be because the water quality or the water quantity has really changed.
We had a census that was done for the lesser flamingo, which totaled to around 252,000. Coming to 2022, it was at around 92,000.
Wananchi wanaoishi kando kando ya ziwa Bogoria na ambao walikuwa wanapata mapato kutokana na utalii, nao pia wakihangaika.
For the last 12 years, we've been getting revenue. So that revenue has been equated as 10%. In the last year, the amount that was reported to have been collected from Lake Bogoria was around 200,000 Kenya shillings.
Kuongezeka kwa viwango vya maji pia kukisababisha uharibifu wa mali, nyumba na barabara zikisombwa maji. Maria Nyambura, runinga ya Citizen.
Taarifa yake Maria Nyambura inatamatisha awamu ya kwanza ya Nipashe. Tuna mengi zaidi ikiwemo. Karibu tena. Alikuwa gavana wa Migori Okoth Obado amejitetea mahakamani akijitenga na kuhusika kwa njia yoyote ile na mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu Sharon Otieno. Obado akifahamisha mahakama kuwa uhusiano wao hauko wa siri na alikuwa amemfahamisha mkewe kumhusu hata kabla ya kifo cha Sharon. Obado akisema kuwa kwenye mkutano kati yake, mkewe na watu wengine wawili, mkewe alipendekeza kumpa Sharon moja ya nyumba yao ila Obado alikataa. Badala yake ameambia mahakama kuwa alimfahamisha mkewe kuwa hakuwa na nia ya kuoa mke wa pili, huku akijitetea kuwa hakuhusika kwa vyovyote vile na kifo cha Sharon.
Sharon's proposal for housing in Nairobi or in Kisumu were discussed, and I discouraged them. I had given a proposal of buying land and building maybe a house of 3-bedroom house that would cost around 3 million.
I had agreed that I would be channeling my assistance through Mula, and that was being done even though we had terminated the relationship.
Kilimo cha pamba ya BT kimeleta manufaa mengi na kuboresha mazingira ya baharini katika kaunti ya Lamu. Kwa miaka mingi, kemikali zinazotumiwa katika kilimo cha kawaida cha pamba zimekuwa zikichafua maji ya bahari na kutishia maisha ya viumbe vya baharini kama vile samaki. Hali hiyo imechangia kupungua kwa idadi ya wanyama wa baharini. Lakini sasa kupitia kilimo cha pamba ya kisasa ya BT, wakulima wameweza kuboresha mazao na kujinufaisha kando na kuimarisha mazingira. Dennis Otieno anaangazia kilimo cha pamba aina ya BT huko kaunti ya Lamu kwenye makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara.
Safari ya mashua kwenye Bahari Hindi kisiwani Lamu. Wavuvi hapa wana kila la kutabasamu, kwani maisha ya baharini katika kaunti hii yameanza kustawi tena. Mabadiliko haya yanatoka mbali kutoka kwenye mashamba ya pamba hapa. Katika eneo la Mpeketoni, wakulima wadogo kama Peter Kinywa wamekumbatia kilimo cha pamba ya BT kutokana na ubora wake ukilinganishwa na pamba ya kawaida.
BT cotton tumeanza kupanda kwa kama miaka 4 ambayo imepita, na tumeona hii variety ikiwa nzuri sana kwetu kwa sababu ya kwanza inakinga kwa wadudu kama hawa bollworm, alafu pia haihitaji dawa kwa wingi sana kama ile pamba ya zamani.
Ubunifu huu unawasaidia wakulima kudhibiti wadudu bila matumizi ya kemikali nyingi hatari ambazo huelekezwa hadi baharini na kuchafua mazingira.
Inatusaidia kwa sababu katika ile madhara tunaona samaki wanaendelea vizuri, na pia hata sisi wenyewe pia tunaona ina manufaa kwa sababu hatuna na hiyo kupiga dawa sana.
Ufuo wa bahari katika kisiwa cha Lamu umekuwa ukikabiliwa na hatari kutokana na uchafuzi wa mazingira kupitia kilimo. Lakini kwa pamba ya BT hali imeanza kubadilika. Maji yanakuwa safi tena na samaki wanarejea, hali ambayo inaleta matumaini mapya.
Nakwambia kwamba utafiti inaonyesha ya kwamba wakati wakulima walikuwa wanatumia teknolojia ambayo si ya BT, walikuwa wanaweza kuspray mimea yao hata mara 12 ama zaidi.
Shirika la African Agricultural Technology Foundation AATF, taasisi isiyo ya kiserikali inayolenga kuhamasisha teknolojia kwa wakulima wadogo, linaongoza juhudi za kukuza kilimo endelevu katika eneo hili. Aidha, sekta ya utalii ya hapa vilevile imeanza kunoga kutokana na juhudi za kupunguza hatari kwa mazingira baharini. Samaki na matumbwe adimu unawavutia wageni, jambo ambalo linazidi kuimarisha uchumi wa eneo hilo.
Hivi sasa tunaona katika mwaka huu wakulima wa pamba wanaongezeka kutoka 11,000 na mpaka karibu 17,000 mwaka huu peke yake.
Kadri wakulima wengi zaidi wa Lamu wanavyohamia kwenye kilimo cha pamba ya BT na mbinu endelevu, matumaini ya kuhifadhi ardhi na bahari unaafikiwa na mustakabali wa kudumu unahakikishiwa. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.
Usikose kuungana nasi Jumatano ijayo kwa makala mengine ya Kilimo Biashara. Atakaporejea ni taarifa za michezo. Timu ya taifa ya wasioweza kuona yaboresha mazoezi ikijiandaa kwa taji la dunia mwezi ujao.
Wewe unachukua tu karatasi unabandika, eh? Verify your insurance sticker before you drive. Dial *352# or download Bima Yangu app to verify. Usibahatishe. Thibitisha pap.
Timu Timu ya taifa ya wasiokuwa na uwezo wa kuona imeendeleza mazoezi katika uwanja wa Nyayo Nairobi kwa maandalizi ya mchuano wa dunia wa unyanyuaji uzani nchini Kazakhstan mwezi Mei. Kikosi hicho cha wachezaji 13 inalenga kunyakua nishani zaidi ya 12 walizoshinda mwaka jana. Wachezaji hao pia wametoa wito kwa walemavu kushiriki michezo ili kujikimu kimaisha. Aidha, wamewarai wahisani kupiga jeki timu hiyo ili ipate kambi ya ziada kando na ile ya siku 7 inayofadhiliwa na serikali.
Tumekuwa tukijikaza, tunatia bidii, tukifanya mazoezi yetu kwa sababu ya zile goals tumeweka. Tunataka kuleta gold, silver and bronzes katika taifa letu.
Government has really supported us because in like any time that we have a competition, you'll find there is camping. We do camping whereby we can stay in the same place, and from there now we can be able to practice well without having to go through the challenge of transportation and all that.
Kuangalia mbele, tunakuwaga na Blind Olympics, ndo tunataka twende tufuzu hiyo. Yeah. Na matarajio yangu sana ni kupata medali mingi, kila mtu azoe medali kushinda hapo awali.
Tunawatakia kila laheri. Kabla ya kuondoka na kukumbusha tu leo Arsenal tena watakuwa kichinjio kule Emirates, tunaialika Crystal Palace. Mtazamaji, tutakutakia usiku mwema na asante sana kwa kuwa nasi hadi wakati mwingine. Kwaheri.